Wa kuitumikia nchi yetu na chama chetu hauna mashaka hata kidogo. Nataka niwahakikishie jumuiya ya wazazi na wana CCM wenzangu, niko tayari kwa mapambano, niko tayari kusaidiana na wenzangu, tumsaidie rais wetu, mwenyekiti wetu, katibu mkuu wetu, Chama cha Mapinduzi kipate ushindi wa kishindo. Hatuna kazi nyingine, na nyie mnajua shughuli ya wakubwa hapelekwi mtoto. Chama cha Mapinduzi ndiyo chenye dhamana ya kuongoza nchi hii. Kwa hiyo tuko tayari kuweza kujenga chama chetu. La pili, Comrade Issa Usigavu amesema mahala ambapo kuna gari ambalo injini kidogo inahitaji msaada, huwezi kupeleka baskeli ikavute. Mimi ni waahidi jumuiya ya wazazi, tutakwenda kufanya kazi usiku na mchana. Tutakwenda kushirikiana na viongozi wote na watendaji kuhakikisha tunajenga jumuiya mpya ya wazazi ambayo itanakisi na kusadifu sura na uzuri wa chama chetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa jumuiya nyingine wajipange. Baba kama alikuwa usingizini sasa ameamka, kazi inaendelea. Lakini nafahamu ndugu mgeni rasmi, tunayo kazi kubwa mwaka huu 2024 na 2025. Kazi hiyo sio nyingine, ni ya kukiletea ushindi wa kishindo chama chetu. Kwa hiyo na mimi niko tayari kushirikiana na wenzangu na viongozi wetu kuhakikisha, kwa sababu unajua ndugu mgeni rasmi, sisi wachezaji tunaoingia dakika za majeruhi, kuna wenzetu walitangulia kina Usigavu kutengeneza mazingira, baadaye tunaingia kwenye sabu. Sasa mwenyekiti ni kama kocha, Dr. Samia ni kama vile kocha. Sasa anapopanga kikosi cha kwanza kinaweka msingi, baadaye akaangalia akaona mchezo huu unahitaji kiungo wa kuweza kutoa mipira, akamleta Dr. Nchimbi. Lakini baadaye akaona hii mechi haiishi, lazima tufanye super sub, tuingize viungo wengine, washambuliaji wengine. Sasa ogopa sana sabu ya dakika za majeruhi. Mara nyingi kocha anakuwa na mahesabu yake. Sasa mimi nataka niwahakikishie wana CCM wenzangu, tuko tayari kwa mapambano. Na wale jamaa wa upande wa pili ambao kazi yao ni kelele tu, Rais amewatengenezea mazingira mazuri, wanafanya mikutano, wanafanya shughuli zao, wamepewa ruzuku, lakini shukurani hawana. Na niliwasikia na wengine wanalalamika kwenye uchaguzi mdogo, mgeni rasmi, wanasema ya kwamba mbona hawajatuachia. Ala, yani CCM ifanye kazi ya kuwaachia kata kweli? Wasitegemee huruma. Uchaguzi ni kazi, na CCM malengo yetu ni kushika dola, na sisi tuko tayari kwa kazi ya kukiletea ushindi chama chetu. Kwa hiyo muda wa huruma ulishakwisha. Mikutano wote tunafanya, kujipanga wote tunajipanga, habari ya kubebwa haipo. Twende kwa wananchi tukatafute kura, twende kwa wananchi tukarejeshe heshima na kuongeza heshima ya ushindi wa chama chetu. Kwa hiyo ndugu katibu, naibu katibu mkuu, sisi tunaowasaidia tuko tayari na ndio tunalea vijana, wazazi ndio tunalea, wazazi ndio tunalea wanawake. Hakuna wanawake na kina mama bila wazazi. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kwa ujumla wake naweza kusema sisi tuna kazi ya kuandaa vijana, tuna kazi ya kuandaa chipukizi, tuna kazi ya kuwapika kina mama, Ili chama chetu cha Mapinduzi kiendelee kuwa bora na imara. Hapo vipi? Hapo vipi? Shukurani zangu za tatu naomba nizipeleke kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na halmashauri kuu yenyewe ya taifa kwa ujumla wake kwa kupitisha na kuridhia niweze kushika nafasi hii katika chama chetu. Kwangu ni fahari kubwa, lakini mimi sio mgeni. Nimetoka kwenye chama nikaazimwa serikalini, na sasa watoto wa mjini wanasema kisu kimerudi kwenye ala yake. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, niruhusu nitoe salamu za viongozi wa jumuiya yetu. Mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi Bwana Fadhili Maganya, mjumbe wa kamati kuu, na makamu mwenyekiti wetu mama yetu Dogo, wanawasalimia sana. Naomba mpokee salamu za viongozi wetu hawa. Lakini siwezi kumsahau kwa shukurani na pongezi katibu mkuu wetu Comrade Dr. Emmanuel Nchimbi, mpiganaji mwamba, mzee wa mikakati.
KM Online TV.